Tanzania sasa inapokea uwekezaji mkubwa katika maendeleo ya kidigitali kutoka kwa sekta za umma na binafsi, ikijumuisha zaidi ya dola bilioni 2.6 za Marekani zilizowekezwa kihistoria katika miundombinu ya mawasiliano ya simu za mkononi pamoja na mgao maalum wa bajeti kutoka serikalini na washirika wa maendeleo. Waendeshaji wa mtandao ya simu za mkononi wamekuwa wahamasishaji wakuu wa uwekezaji katika miundombinu ya kidigitali. Waendeshaji wa simu za mkononi wamewekeza takriban trilioni 6 za shilingi za Tanzania ambazo ni sawa na dola bilioni 2.6 za Marekani, hasa katika miundombinu ya mitandao na majukwaa kama huduma za fedha kwa simu na mawasiliano ya M2M, machine to machine. Mathalan, kampuni moja ya simu imejitolea kuwekeza zaidi ya dola milioni 100 katika maboresho ya teknolojia chini ya mkakati wake wa Vision 2030 ili kuongeza muunganisho wa ujumuishaji wa kidigitali. Nayo serikali ya taifa hili la Afrika Mashariki imetenga bajeti kubwa na kushirikiana na mashirika ya kimataifa kufadhili miradi maalum. Hapa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Tanzania ilitenga takriban asilimia 44 ya bajeti yake ya mwaka wa 2024 2025 kwa ajili ya kupanua mkongo wa taifa wa mawasiliano, yani broadband NICTBB. Mpango huu ulipokea shilingi bilioni 24.85 kwa bajeti ya 2024 2025 kwa ajili ya kufadhili vyuo vya TEHAMA, mfumo wa takwimu za taarifa na tafiti na uwezekano wa miji janja, yani smart cities, huku Benki ya Dunia ni mfadhili mkubwa wa nje ikiwa ni na jumla ya dola bilioni 9 hadi Septemba 2025 katika sekta mbalimbali, ikiwamo asilimia 1 iliyotengwa mahususi kwa sekta ya kidigitali. Benki hiyo iliwezesha mradi wa digitali Tanzania kwa ufadhili wa dola milioni 150.
And we wish that we could stay at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
Simulizi ya mafanikio na neema zaidi ipo pia kutoka kwa Umoja wa Ulaya ni EU ulitenga euro milioni 35 kwa mpango wake wa Digitalization Tanzania mwaka wa 2021, ambapo euro milioni 28 zilitumika kama msaada wa bajeti na euro milioni 7 kama msaada wa ziada. Benki ya Maendeleo ya AfDB pia uliahidi dola bilioni 2.5 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya jumla nchini Tanzania ikijumuisha vipengele vya kidigitali. Uwekezaji huu umeleta ongezeko kubwa katika mazingira ya kidigitali. Idadi ya usajili wa internet iliongezeka kutoka milioni 23.1 mwaka wa 2019 hadi milioni 86.8 mwaka wa 2024. MwAnA kWeTu anapoitazama hali hii inaleta matumaini makubwa hasa kwa miamala ya fedha kwa simu za mkononi, na ilifika shilingi trilioni 198.9 mwaka wa 2025, ikiwa ni ongezeko la asilimia 28.5 ikilinganishwa na miaka miwili nyuma, yani mwaka wa 2023, huku serikali ya Tanzania ilisimamia ujenzi wa zaidi ya minara mipya 8500 kwa mawasiliano kati ya mwaka wa 2021 2025 ili kupanua muunganisho wa mawasiliano katika maeneo ya vijijini katika hili kwa mwaka wa 2025. MwAnA kWeTu mwenyewe alikuwa ni shuhuda, alimuona waziri mdogo mwenye dhamana na mawasiliano akikagua minara kadhaa mipya kwa mkoa wa Mara ambapo ilikuwa imekamilika, huku mingine kadhaa ikijengwa na kutoa matumaini ya baadhi ya wananchi ambao mawasiliano yalikuwa hayafiki na pengine kufika mara baada ya minara hiyo kukamilika.
Waziri mdogo akiwa Musoma vijijini kando ya Ziwa Victoria, mwananchi mmoja mvuvi alisema maneno haya: Waziri mdogo, tunashukuru kwa ujenzi wa mnara huu kujengwa na hapa kijijini, na tutapata mawasiliano hivi karibu hivi punde, lakini eneo letu halina umeme. Naomba minara hii ijengwe ikiambatana na ujenzi wa uwepo wa nishati ya umeme ili maendeleo haya yaendane kwa pamoja, maana tutakuwa na vibanda vya kutoa pesa, tutafanyaje wakati umeme hatuna? Waziri mdogo mwenye dhamana siku hii alikuwa amechoka sana. Muda huo alijibu kuwa yeye hashughuliki na umeme, akisahau ile corrective responsibilities ya baraza la mawaziri. Kwa bahati nzuri MwAnA kWeTu akamuuma sikio mkuu wa wilaya ya eneo hili na alilijibu swali hilo. Kweli mkuu wa wilaya alijibu vizuri na kuwatia moyo wananchi wa eneo hili kando ya Ziwa Victoria. Hii ikitoa taswira kuwa haya mambo ya maendeleo ya kidigitali yanakwenda sambamba na upatikanaji wa umeme na nishati nyingine na nidhamu ya wanaosimamia miradi hii.
And I live in Cornwall that looks gold, and it makes me experience in my it was special to me every time.
Knew that you were doing wrong. Love another woman's man. You always there when he needs you. Where is he now? Knew that he will never leave. Mama, baby. Maybe he's giving you love. Are you really happy? Are you really happy? So let him go, let him go, let him go. To his children, to his family. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. I love. So take a good look at yourself. Don't you feel guilty? You're only his part-time girl. Does it make you worry? Shintsha musukulala wena. Shintsha whoa, I know. Let him go, let him go, let him go. To his children, to his family. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. Let him go.
Nayo Kenya jirani na Tanzania imepokea uwekezaji mkubwa wa ufadhili kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia ya kidigitali kutoka kwa washirika mbalimbali wa kimataifa na makampuni binafsi. Benki ya Dunia inaunga mkono mradi wa kuharakisha uchumi wa kidigitali wa Kenya, ni Kenya Digital Economy Acceleration Project KDEP, kupitia mpango wa dola milioni 390 ambao ulianza kutekelezwa mwaka wa 2024. Zaidi ya hapo, dola milioni 21.6 zilitengwa kwa mradi huu katika bajeti ya mwaka wa 2024 2025 ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Mwezi Mei mwaka wa 2024, Microsoft Na G42 zilitangaza mpango wa pamoja wa dola bilioni 1 kwa kujenga mfumo jumuishi wa ikolojia ya kidigitali nchini Kenya. Mpango huu unahusisha uendeshaji wa mfumo wa akili bandia AI, kuanzishwa kwa maabara ya ubunifu na utoaji wa mafunzo ya ujuzi wa kidigitali. Kama sehemu ya ahadi pana ya dola bilioni 1 kwa Afrika iliyotangazwa mwaka wa 2021, zana za huduma ya Google pekee zilikadiriwa kuchangia shughuli za kiuchumi zenye thamani ya dola milioni 900 kwa biashara ya Kenya mwaka wa 2023, miaka 3 nyuma. Uwekezaji huu unaunga mkono miundombinu na muunganisho wa kebo ya nyuzi macho ya umoja, ufadhili wa kampuni changa yani startup na programu za ujenzi. Shirika la Marekani la ufadhili wa maendeleo ya kimataifa DFC lilitoa mkopo kama sehemu ya kifurushi cha awali cha ufadhili wa dola milioni 202 kwa kipindi cha miaka 5 kama mkopo wa M-Kopa inayotoa huduma ya kifedha za kidigitali na muunganisho wa mawasiliano. Ufadhili wa kampuni changia na startup mwaka wa 2024, kampuni changa za Kenya zilipata ufadhili wa mtaji wa ubia yani venture capital wa dola milioni 638, kiasi ambacho kilikuwa cha juu zaidi barani Afrika kwa mwaka huo. Mwaka wa 2023 kiwango cha ufadhili kilikuwa karibu dola milioni 800. Serikali ya Kenya ilitenga dola milioni 125.3 kwa sekta ya TEHAMA katika mwaka wa fedha wa 2024 2025 kufadhili mpango kama Digital Super Highway na mradi wa Konza wa Technopolis.
Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja. Wananchi harambee, tuvute pamoja, muongoze na usalama. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi. Watu wa Kenya hatuna ubaguzi, kila rangi tunaipenda.
Takwimu muhimu kuhusu umiliki wa simu za mkononi nchini Tanzania, idadi ya jumla ya usajili wa simu za mkononi ilifikia milioni 92.7 kufikia Juni mwaka wa 2025, ikiongezeka kutoka milioni 86.8 mwezi Desemba mwaka wa 2024. Idadi halisi ya watu wanaomiliki simu za mkononi inakadiriwa kuwa karibu milioni 25, ikiwakilisha kiwango cha upenyaji cha watumiaji wa kipekee kwa takriban 41%. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka wa 2019, takwimu za hivi karibuni kwa kipimo hiki hazipatikani katika vyanzo vilivyotajwa, lakini mwenendo unaonyesha ongezeko kubwa la miunganisho. Kiwango cha upenyaji wa simu za mkononi, yani miunganisho kwa watu 100, kilikuwa takriban 126 kwa mwaka wa 2024. Kiwango hiki cha juu kinaonyesha kuwa watu wengi wanamiliki zaidi ya kifaa kimoja au laini zaidi ya moja ya simu ya mkononi. Kufikia Disemba 2024, simu za kawaida bado zinatawala kwa kiwango cha upenyaji cha asilimia 87 ikilinganishwa na simu janja takriban 36%. Idadi ya akaunti za huduma za fedha kwa simu imeongezeka kwa kiasi kikubwa na kufikia usajili wa milioni 61.88 kwa mwaka wa 2024, jambo linaloonyesha umuhimu mkubwa wa simu za mkononi katika kukuza ujumuishaji wa kifedha nchini kote.
Oh no, oh no, oh no. They made their world so hard. Every day we got to keep on fighting. They made their world so hard. Every day the people are dying. Yeah. For hunger and starvation. Lament.
Agosti mwaka wa 2025, takriban asilimia 53.7 ya wakazi wa Kenya wanamiliki simu za mkononi, sawa na zaidi ya nusu ya Wakenya wote. Takwimu hii inawakilisha idadi ya wamiliki wa simu za kipekee ambayo ni kipimo sahihi zaidi kuliko idadi ya laini zinazotumika kwa kuwa watu wengi hutumia simu zaidi ya moja. Asilimia 53.7 ya Wakenya wenye umri wa miaka 3 na kuendelea walimiliki simu za mkononi mwaka wa 2024, ongezeko kutoka asilimia 47.3 mwaka 2019. Mgawanyiko wa kijinsia katika matumizi ya teknolojia bado upo, ambapo asilimia 64.6 ya wamiliki wa simu nchini Kenya ni wanaume ikilinganishwa na asilimia 48.6 ya wanawake. Viwango vya umiliki hutofautiana kwa kiasi kikubwa kati ya maeneo. Jiji la Nairobi linaongoza kwa takriban asilimia 67.7, huku kaunti kama West Pokot na Turkana zikiwa na viwango vya chini ya asilimia 30, ingawa umiliki wa kipekee upo karibu asilimia 53.7. Jumla ya laini za simu zinazotumika ilikuwa kubwa zaidi ya takriban milioni 76.7 kufikia Juni 2025. Hii inaonyesha utamaduni wa kawaida wa mtu mmoja kuwa na simu zaidi ya moja. MwanakWetu anasema nini siku ya leo? Kwa kifupi, msikilizaji wangu, hii ni hali ya uwekezaji wa kidigitali nchini Kenya na Tanzania kama ilivyokusanywa na MwanaKwetu kutoka vyanzo mbalimbali. Huu ni uwekezaji mkubwa kwa mataifa haya mawili, lakini uwe uwekezaji mkubwa au mdogo, uimara wa sekta ya mawasiliano kama mataifa haya mawili unategemea sana nidhamu ya mamlaka zake za mawasiliano zinapofanya kazi. Nia ya kuhama kutoka analogia kwenda digitali ni kufanya kazi hii kwa haraka na wepesi. Hapa jamii inataka kutoa pesa, sio zile habari za kitabu cha benki ya posta. Mpaka benki ifunguliwe ndipo upate huduma. Intaneti inavuka mipaka hii. Intaneti umezima siku 6, hapa kuna biashara. Mdau kakopa pesa benki na amewekeza katika sekta hii, wewe umezima mawasiliano siku 6, hii ina afya? Huyu mteja akakopa atarudishaje deni lake benki kwa wakati ikiwa wewe umezima intaneti kwa watu zaidi ya milioni 70?
Niko naye wangu toka enzi tukipeana tamu penzi. Si kwa mzizi, si kwa hirizi, kwangu jambo hilo huwezi. Niko naye wangu toka enzi tukipeana tamu penzi.
Niwashe.
One chance star.
Nizime.
One chance star.
Jamni.
Si nyimbo. Gabi.
Tanzania, mamlaka ya mawasiliano ya taifa hili TCRA itambue hili. TCRA isiwe kama swichi ya dim light chumba cha wageni. TCRA isiwe inazima mitandao kana kwamba inazima dim light ya chumba cha wageni wanacholala wapenzi katika nyumba ya wageni. Hata wapenzi chumba cha wageni wanaulizana, sasa mpenzi, nazima taa. Kuzima mitandao ya intaneti kwa taifa la watu milioni 70 maana yake kifo, kwa maana yupo mtu anatakiwa atume pesa ili akanunue dawa atibiwe. Yupo mtu anahitaji intaneti atume ripoti yake ya afya ili atibiwe. Kwa hiyo huku daktari akihitaji kurejea taarifa ya mgonjwa za nyuma kupitia mtandao ili aweze kumtibu na kumpa dawa sahihi. Kwa hiyo kuzima kwa mitandao ya intaneti nchini Tanzania kwa matukio ya Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, ule ni uuaji, na wahusika wote akiwamo mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabir Bakari lazima wachukuliwe hatua mara moja. Katika hili MwAnA kWeTu anashauri Dr. Jabir Bakari na watendaji wa TCRA waliokata mitandao hii, ambapo tabia hii zilianza kuonekana mapema mwaka wa 2025, lazima wawajibishwe mara moja na wapelekwe mahakamani mara moja. Kitendo hiki kitaheshimisha maendeleo ya teknolojia nchini Tanzania na kuheshimisha uwekezaji mkubwa uliofanywa mara baada ya Tanzania na dunia kuhama kutoka analogia kwenda digitali. Kuwalea watu kama Dr. Jabir Bakari ni kuhujumu uchumi, kuhujumu maendeleo, kuhujumu uhai wa Tanzania na kuhujumu misaada mikubwa ambayo Tanzania inapokea kutoka kwa wahisani. Hapa lazima tuangalie uwekezaji uliofanywa na Kenya na Tanzania. Kila mmoja anapambana kuwekeza. Unapozima mtandao ni kujirejesha nyuma sisi wenyewe na kujiondoa katika mapambano ya kukuza uchumi.
Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka TCRA imekuwa switch ya dim light chumba cha wageni. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Ooh, if I could, I would turn back the time. Ooh, yeah. I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over.